Wapi nduru wewe? DJ, DJ, DJ.
Vipi DJ?
Ize, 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 ize.
Weka mziki.
Ize, ize.
Mziki, mziki jamani.
Mziki utaendelea. Mziki utaendelea.
Anza mwanzo.
Mabibi na mabwana. Nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyeji wetu. Kuna jambo anataka kuongea. Kwa hiyo tumkaribishe kwa makofi, si ndio?
Ndio.
Ama vigelegele.
Shukrani Bwana MC. Mabibi na mabwana.
Ndio.
Mnao furaha ama hamna?
Tunayo.
Mnayo ama hamna?
Tunayo.
Shukrani. Leo hii mnao furaha kuu sana kwa kufika kwenu kwa hii sherehe. Mimi kama Brayo nataka kuwatambulisha kwenu mke wangu mpenzi Zuu.
Wewe! Sijasikia vigelegele.
Hapo shokali hapo. Shemeji kapendeza.
Shemeji yenu.
Mashallah. Sawa sawa sawa.
Kifaa.
Shukran, shukran. Hivyo leo nao machache tu ya kueleza.
Ndio.
Mimi na mke wangu Zuu tunao furaha kuu kueleza kwamba tunamtarajia mtoto wetu mpenzi.
Wabe!
Sawa sawa shemegi, sawa sawa shemegi kabisa.
Hongera, hongera.
Hongera, hongera shemegi.
Kijacho huyo.
Sawa kijacho.
Ongea mama. Akija huyo.
Bwana MC, naomba ile zawadi yangu kwa ajili ya mke wangu.
Wapi zawadi?
Wewe.
Zawadi ndio hii hapa.
Asante Bwana MC. Mke wangu kipenzi Zuu,
Abe.
wewe ndio mtu nikupendaye zaidi. Nakupa zawadi hii ukaipokee kwa mikono yote miwili kutoka kwa mmeo kipenzi.
Asante.
Wapi?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sijasikia.
Bado hatujasikia tena.
Asanteni. Bwana MC, hebu waambie DJ atuchezeshe mziki.
DJ, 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 DJ.
Achilia ngoma.
DJ, DJ.
Hapo hapo sawa.
Wale wa shamba.
Tumpate mwambie. Wapi ndure wapendana?
Waniambia ukweli ama waniongopea?
Kweli baby.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia baby.
Kweli.
Sana tu.
Sasa basi twende ndani.
Unajua na enjoy nikiwa na wewe.
Kweli eh?
Yaani sichoki. Baby.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli.
Sana tu.
Sana. Siku ya leo imekuwaje?
Imekuwa poa baby.
Kweli. Hata mimi nimefurahi.
Yaani kiukweli nimeenjoy tena sana.
Kweli. Hata mimi nimeenjoy, alafu ulivyokuwa umependeza kwanza.
Asante.
Ndio maana nakupendaga mimi. Sasa mpenzi wangu.
Niambie.
Ndio basi niandalie hata maji basi.
Hiyo.
Sawa baby.
Sawa mpenzi wangu.
Aya.
Mazuri mwenyewe. Ah, mashallah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli eh? Sawa mpenzi wangu.
Aya.
Sasa bibi wangu, niletee maji alafu nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie baby. Nakuletea baby.
Sawa bibi.
Maji yenyewe ndo haya.
Asante mke wangu. Sijali, hamna shida. Ndio maana nakupendaga.
Nakupenda pia.
Asante mke wangu basi. Tuongee. Sasa mpenzi, acha kwanza ninywe maji.
Sawa.
Ah, sasa nasikia roho yangu imeshatulia.
Baridi.
Hai. Pia.
Pia mimi.
Kweli? Ah, nakupenda. Alafu sasa
Kunywa maji mwanzo.
basi nimeshakunywa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa mke wangu, hata sijui nianzie wapi.
Sema tu, si unajua?
Nilikuwa nakuja hapo hapo. Hebu kwanza nimuongeleshe.
Umwongeleshe.
Wewe. Upo?
Amelala.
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 Umejuaje kama amelala?
Si mimi ndo mama, lazima nijue.
Wewe ndio mama. Sawa. Mimi nimefurahi sana. Alafu umeona wale wageni wetu wote.
Pia mimi.
Umeona waliofurahi pia? Kweli.
Bwana, hebu acha nijimwagie maji mwanzo.
Sawa. Na usikawie basi.
Hapa.
Haya, sawa. Nampenda huyu. Sasa sijui alinipatia nini jamani. Yanaitwa mahaba ya mapenzi. Yeah. Muda wa kazi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Hey, baby.
Amka basi. Nataka kwenda kazini.
Kumekucha.
Kumekucha. Mke wangu.
Baby.
Muda ushakwenda.
Ushafika.
Kuja basi niandalie chai hapa. Niende kazini.
Sawa baby.
Sawa mke wangu, basi. Amka basi mke wangu. Pole pole. Chunga usianguke. Tabasamu basi. Alafu kwanza nichukulie shati yangu sahau.
Sawa. Sijui nichukulie hizi viatu au basi. Baby.
Yes baby.
Uko wapi?
Niko huku jikoni.
Ah, sasa unafanyaje jikoni baby?
Kwa nini?
Sasa unafanya nini baby?
Hakuna. Kwa nini mke wangu?
Ah, sasa si ungeniita ungeniamsha nikakupikia.
Hamna shida mke wangu. Si unajua ninakupenda.
Mi niko kwa ajili yako baby.
Najua, lakini usikuwe na wasiwasi.
Sio vizuri lakini mimi sijapenda.
Ni sawa. Sawa, naelewa. Basi nisamehe.
Nishakusamea mpenzi.
Aya, sawa mke wangu. Sasa baby, chukua shati la basi nivae.
Niambie baby. Acha leo nakuvisha mimi.
Umenivisha?
Leo nakuvisha mimi.
Ndio maana nakupendaga mimi.
Nakupenda pia.
Asante.
Wow.
Smart.
Asante. Sasa baby, acha basi mimi niende zangu kazini.
Mm. Mm.
Wewe utabaki salama.
Ah. Poa, kazi njema na siku njema.
Asante, nawe pia ubaki vyema.
Poa, nitakumisi ujue.
Nitakumiss pia.
Okay, babe.
Ya sasa alafu nikule. Yes, bwana boss.
Yes.
Habari yako?
Safi.
Poa.
Safi, habari za kazi?
Kazi iko sawa?
Eh.
Karibu bwana.
Asante sana bwana.
Karibu kaya.
Asante sana. Vipi? Vipi brother, ile document yangu tayari?
Ile document wala jamaa walishatuma, ipo.
Tayari. Kabisa. Iko sawa.
Ipo.
Fit. Sasa nilikuwa nimefuatilia hiyo document, kisha baadaye naona mambo na passport hapa pia fresh.
Ah, passport unapata hapa, hata usikuwe na wasiwasi.
Nilikuwa ni kwa sababu nilikuwa niruke kidogo mara moja, afu nilisahau passport yangu. Najua sasa nilikuwa nichukue temporary mara moja, niruke kisha nirudi.
Wala usikuwe na wasiwasi.
Okay. Tashukuru sana.
Sawa, sasa wacha nikuprintie ile document yako nikupe.
Naam. Ah, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo naondoka nao sahi sahi.
Sawa.
Ah, hiyo utakuwa ushanimaliza kabisa yani hapo.
Unaondoka nayo sasa hivi? Yaani nipe dakika moja tu.
Okay, sawa, asante.
Sawa. Acha nikuprintie ile document.
Okay, sawa. Tashukuru sana.
Naam boss.
Kuna service ya passport?
Passport zipo. Kaa tu hapo kidogo nimalizie huyu mteja alafu nikushughulikie.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa Brayo, malipo ni vile vile na simu ama umebadilisha?
Naam. Malipo ni vile vile.
Ila utanisaidia kitu kimoja.
Naam.
Itabidi utalipa hapo, utanibadilishia dola nini? Kule mnalipa dola.
Tunalipa na dola.
Sawa, wewe nitakutumia hiyo alafu utanibadilishia.
Sawa, wacha nimalizie kazi yako.
Utanisaidia sana kwa hiyo.
Sawa, usikuwe na wasiwasi. Ah, bwana boss.
Naam.
Hii hapa.
Oh, yes.
Unaona ni yenyewe kabisa.
Yaani imenizungusha. Hapa basi.
Lakini sasa hivi imepatikana.
Haya, hapa hapa mwisho. Kwanza hii lazima nichukue na mimi kidogo. Niwe na nakala hapa kwa simu, mambo ya siku hizi bwana.
Wewe chukue uhifadhi.
Eh, bwana. Kwanza naituma ofisini moja kwa moja hii.
Itume moja kwa moja wataipata.
Sasa si Brayo, mimi nimeshukuru brother.
Naam. Karibu.
Uwe na kazi njema.
Asante.
Nishakutumia fedha kidogo hapo.
Naam.
Utanifanyia mipango yote, utanibadilishia, lipia hiyo dola hiyo document yako.
Sawa. Sawa, na mimi nikishatoka hapa nitaenda nikubadilishie hizo dola.
Naam. Sawa, nimeshukuru sana brother.
Sawa, karibu tena.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena.
Asante.
Sawa. Naam kaka.
Naam. Kama nataka unitengenezee passport mzee.
Karibu.
Nataka unitengenezee passport.
Pasipoti zipo zinapatikana.
Basi nifanyie.
Subiri dakika moja.
Sawa.
Si uko na ID number yako? ID card yako uko nayo?
Niko na kila document zote niko nazo. So wewe utaniuliza tu alafu nakupatia.
Sawa, naomba ID card yako.
38 40 31 60 45
38 40 31 60. Hebu anza tena kidogo, dakika moja. 38 60 31 55.
60 31 55.
Sawa, utaipata sasa hivi. Baby. Baby.
Baby, baby.
Baby.
Baby, nakuja.
Sawa.
Karibu mume wangu.
Ah, mke wangu.
Niambie.
Wa mambo.
Poa, wajua nini?
Mzima. Naam. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi niko poa.
Mambo vipi?
Ah, mimi poa tu.
Mzima.
Fresh.
Salama, umeshinda vyema? Baby.
Niambie.
Kwani hujanimisi wewe?
Nimekumisi.
Kweli.
Mm.
Hata mimi nimekumisi.
Ah, unishindi bwana.
Kweli.
Mm.
Na mtoto wetu?
Pia naye.
Kweli.
Mm.
Wewe. Anatusikia ujue alafu.
Anaona acha kusikia.
Kweli.
Mm.
Sasa baby, mimi nimekuletea zawadi.
Mm. Swali gani tena?
Ulisema nikuletee chochote?
Mm.
Utakipokea kwanza.
Mm.
Kweli.
Mm.
Simama kidogo. Surprise, funga macho kwanza. Surprise, fumbua.
Wow. Umejuaje kama napenda?
Kweli unapenda?
Napenda sana.
Si. Wewe ni mimi, si ndio?
Mm.
Lazima nijue mpenzi wangu.
Ah, napenda sana pipi. Tena pipi ya kijichi. Hatari, napenda.
Umumunye tu usikie raha.
Mm.
Kweli.
Yaani furaha yangu yani.
Kabisa. Hata wewe mtoto mwenyewe ataenjoy. Sasa si twende chumbani kidogo.
Mm.
Kuna maongezi wewe.
Chumbani. Mm. Okay, sawa.
Sawa. Kwanza kuna jamaa. Kwanza nimpigie nisikie anasemaje. Hizi zingine vipi? Nisukumie basi mwanangu bwana, da kuna pressure huku leo. Sawa, hamna shida. Ah, sawa.
Ah, Brayo.
Naam kaka.
Niambie.
Sawa sana mzima?
Fresh bwana. Nasema kazi ina pressure kweli.
Ah, kazi iko na pressure kweli yani.
Kawaida bwana, kazi zote ni hivyo.
Ndio hivyo tushazoea lakini.
Japo sasa tujafanikiwa kufanya huku, ila naona wanaofanyaga huku huwa wana pressure sana.
Sana tena.
Nikaona nikupitie tu.
Lakini tutafanya nini? Ndio hivyo.
Sasa niambiaje kuhusu ile?
Nini?
Wewe bwana eh.
Yaani wewe una taabu kweli yani.
Poa bwana, mimi nikuache.
Hamna shida.
Kuache na majukumu, pole na majukumu leo.
Au sio na. Alafu sasa kabla hujaenda, si hata unywe maji.
Eh.
Unywe hata maji.
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa. Namwona rafiki yangu mwingine hapa chini. Wewe tutaongea.
Hapo karibu.
Asante bro.
Sawa sawa sawa.
Poa bwana.
Sawa.
Pole na majukumu eh.
Asante.
Hapo.
Hapo.
Aliyekuumiza tafutie mwenzie, ili ukimposti akimuona aumie.
Bwana, mimi kwanza nikupongeze.
Kwa nini?
Yaani nisipokuwa mchoyo wa fadhila, bwana wewe unachagua.
Ah, walai.
Kweli kabisa.
Ah, acha kunipanga naye.
Kweli bwana, shemeji yuko vizuri.
Au si?
Yaani uhakika.
Sawa basi, acha tusiwe wengi wa maneno. Acha kwanza tumuite waiter. Waiter! Waiter! Njoo.
Mawaiter wenyewe siku hizi wajeuri wajeuri kweli.
Ah, wana taabu kweli. Nzuri, mambo? Poa. Mbona nakuita alafu uji? Kwa nafanya kazi. Waitwa nani? Meile. Sawa, naomba bia mbili. Tasa. Moto.
Mimi niletea baridi. Mbona mwangalia sana kaka?
Mtoto chombo?
Mambo yako hayo.
Ah, inshallah.
Taratibu, shemeji mjamzito bwana.
Sawa, naelewa usijali.
Sio mambo yako yale.
Hamna.
Bwana.
Acha hizo na.
Haya bwana, sawa.
Fresh. Ah, poa.
Ah, fresh.
Nisaidie Tusker baridi na moto.
Baridi na moto.
Moja baridi, moja moto.
Asante.
Unajua siku nimwangalia vizuri. Wewe waiter.
Uko vizuri?
Nyuma yale yule kijana wetu wa Tanzania anasema mtulinga.
Ah, mtulinga. Ndebwedo.
Ah, haya bwana. Lakini mimi unajua mimi siku hizi study.
Ustadi wapi? Ah. Wewe ndio ustadi.
Najua nalaumu kwa sababu ya Zulfa tu peke yake.
Ah, Zulfa. Na hata sio Zulfa peke yake. Sio Zulfa peke yake.
Kama ni Fatuma nilimwacha.
Sasa unasikia kuna Zulfa, kuna Fatuma.
Ah.
Alafu wewe ndio umetulia.
Natulia kabisa.
Usinizingue.
Natia maji mwezio.
Hana mbaya. Mke wangu.
Abe.
Mke wangu.
Nakuja. Kuja baby. Wow, karibu.
Ah, mke wangu. Asante, mambo.
Poa, umeshinda vipi?
Salama, je, mzima?
Mimi niko poa.
Mzima.
Niko poa, karibu.
Asante. Nzuri.
Ah, fresh tu.
Kwema.
Sema mtoto leo amenisumbua.
Kweli?
Ah, anasumbua kama babake hayuko sana. Ah, leo mtoto amesumbua.
Kweli?
Yaani leo amenisumbua kweli kweli.
Kwa hiyo ameanza kucheza tayari.
Ashaanza kucheza.
Ah, sasa mke wangu, subiri nifunge mlango.
Abe. Sawa, poa.
Ah, niambie sasa.
Lakini mbona leo umechelewa?
Ah, pole mke wangu. Kazi ilikuwa nyingi ofisini. Unakuwa busy kweli.
Pole kwa kuchoka.
Sawa, hakuna shida. Shukrani.
Sawa, pole kwa kazi.
Asante. Sasa umeniandalia nini?
Maji ama kula mwanzo? Kuoga ama kula?
Kula.
Kula.
Eh.
Ah, mimi nimeonelea uoge alafu ndo kula. Sio maji.
Sawa, hamna shida.
Hapo twende basi.
Umerudi?
Nimerudi.
Niambie sasa.
Poa.
Poa. Hey, Mary. Mambo.
Poa.
Unasema umetokea wapi vile?
Natoka Ukunda.
Sasa nikwambie kitu Mary. Tangu nikuje hapa juzi. Yaani umenivutia sana.
Ah, uongo zako.
Kweli? Kweli? Kwani uniamini nini?
Nitakuamini vipi nimekuja tu juzi?
Ah, Kunijua juzi haimaanishi kwamba huwezi kuniamini.
Swahili. Wow, my husband. Hello? Hello? Hey, unaongea na nani atakuwa? Hello?
Haya, nitajaribu kuamini basi.
Kweli, kama utajaribu kuniamini, nitafurahi sana.
Kwa sure.
Uko sure?
Haya.
Sawa. Sawa. Tukunywe. Cheers.
Hello mume wangu. Hello? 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 Kwani kuna makelele, atakuwa anaongea na nani huyu? Hello? Hello? Ngoja nirekodi. Hello? Hello? Jamani, jamani wanaume jamani. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Nakumbuka juzi nilikwambia nataka tuongee mimi na wewe.
Naam, uliniambia.
Naomba uniambie, juzi ulikuwa wapi usiku? Juzi ulikuwa wapi na ulikuwa na nani?
Juzi gani mke wangu?
Juzi usiku.
Juzi usiku? Si nilitoka nikaja nyumbani ama waongelea siku gani?
Hapana, hapana. Juzi ulinipigia usiku. Ulivyonipigia mimi nikashika simu. Kusema hello hello, wewe ukawa hauongei. Lakini nikisikizia ulikuwa unaongea na mwanamke mkitongozana.
Mimi nikakupigia mke wangu?
Kwani siku hizi tumefikisha napo?
Sijakupigia mimi.
Hapana, ulinipigia. Na hata kama basi baby ulikuwa unataka kuongea na mwanamke, kwa nini unipigie mimi simu? Kwa hiyo mimi ndio ulikuwa unataka nisikie mazungumzo yako wewe na mwanamke wako.
Sasa mke wangu. Sasa mke wangu, mbona tunaanza kulaumiana? Mimi kwanza hata sijui unaongelea nini. Unaona?
Usiseme hivyo. Juzi wewe ulinipigia ukiwa unamtongoza mwanamke wako ili mimi huku nisikie wakati ukiwa unaongea na mwanamke wako.
Mimi sijakupigia. Yani sasa mimi na akili zangu nichukue simu yangu nikupigie nikiwa na mwanamke mwingine kweli?
Naomba simu yako.
Simu yangu haihitaji ya nini?
Toa password.
Sasa mke wangu, mambo gani hayo tena?
Toa password, kuna kitu nataka nikuoneshe.
Sasa una lazima gani na simu yangu?
Hamna baby, toa. Mbona una wasiwasi? Nitolee, nitakuona.
Bibi na wapi una mambo mengi kweli yani.
Hapana, useme mambo mengi, toa.
Ah, sawa shika.
Haya, angalia. Angalia mwenyewe. Hichi ndio wewe unafanya. Si ndio?
Ukiniaga hapo unaenda kazini, wao hichi ndio wanafanya.
Hapana mke wangu.
Ndio hayo wenye unayafanya.
Hapana.
Sasa wewe ni nani? Wako.
Mambo yangu gani mke wangu?
Kwa ndio ukiaga unaenda kazini hicho ndio wanafanya.
Hapana.
Si ndio hicho ndio wanafanya?
Sasa yako nimekwambia uachane na simu hutaki.
Hapana. Mimi nimechoka, mimi nitaenda kwetu, wallahi nimechoka. Mambo gani sasa yale unafanya?
Sasa ni nini tena mke wangu?
Kwa kuja kote usiku kumbe zile ndio vitu wao wanafanya.
Hapana. Acha kulia mke wangu, acha kulia.
Hapana, mimi nimechoka.
Acha kulia. Usilie basi.
Hapana, mimi nakuacha uendelee na wanawake zako.
Hapana mke wangu, nisamehe. Nisamehe, nisamehe mke wangu. Usilie. Sasa unakwenda wapi?
Hebu niache mimi niende, niache.
Mke wangu. Mke wangu.
Basi nenda ukamalizie, wamechoka wale kule.
Naam. Nalipa bro, nalipa. Wanasumbua kweli yani, mimi siku kwenye moja kazi. Ah. Kwanza mimi hapa. Itabidi nimefunga niende zangu. Ah, simu tena. Naam. Nimelipa bro walai. Sukuma tena. Ah, sawa. Wanasumbua kweli yani.
Brayo.
Naam kaka.
Uko sawa?
Uko sawa? Poa, vipi?
Unaonekana una stress sana.
Ada. Yaani acha tu.
Shida ni nini?
Matatizo ya kifamilia tu.
Sawa, familia zetu zina changamoto hizi.
Naam. Kweli.
Sasa form?
Sina fomu.
Una form?
Sina.
Basi poa kama una form. Lakini haina haja uwe hivyo bwana.
Sawa, hamna shida lakini pia ni rafiki yangu. Naweza kueleza yani. Yaani kiufupi mimi na shemeji yako hatuelewani.
Sawa, haina haja mimi niingilie sana mambo ya familia haya. Ila jitahidi bwana uwe vizuri bwana.
Hamna shida lakini wewe pia ni rafiki yangu.
Sawa. Sawa. Usiwe hivyo.
Sawa.
Vile umesema huna form, acha tu mimi niende zangu hivi bwana.
Sawa, hamna shida.
Hapo baadaye.
Hapo.
Hi.
Kwaje?
Kwa mambo?
Poa. Mbona leo nakaa uko stressed up?
Sina shida. Kwa nini?
Ah, si kawaida yako.
Kawaida yangu. Ni mambo tu ya kawaida ya kilimwengu.
Haya.
Sawa, uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Mailin.
Mailin. Wow, nice name.
Thank you.
Hey, sawa. Sijakaa sana hapo kwenye hii ni mara yangu kama ya pili nadhani. Lakini ningependa kukufahamu zaidi.
Sawa, labda tutabadilishana contact.
Eh, wazo zuri.
Tuongee zaidi.
Sasa naomba uniweke namba yako ya simu hapo. Mailin.
Ya Mailin.
Sawa. Sawa, shukran. Alafu unakunywa kinywaji gani?
Guinness.
Guinness.
Yeah.
Sawa. Chukua mbili kwa bili yangu.
Okay.
Haya.
Asante.
Karibu.
Kaka nini? Mbona hivi?
Hakuna shida.
Sijakuzoea hivi.
Kwa nini kaka?
Sasa kaka ni nini? Mbona unajifanyia hivi?
Kaka nini mbaya kwani?
Mbona unajitesa hivi?
Kwa nini?
Sasa masuala tumeshaongea, shida ni nini bwana?
Maswala gani?
Waiter.
Yes.
Joe.
Kwanza wewe nani?
Tutaongea. Naomba bili ya huyu.
Sawa.
Kwani mko na nini na mimi jamani?
Acha nikulipe.
Hapana shida, hapana shida.
Nini kaka, acha nilipe bili.
Hapana, shida sikuwa na wasiwasi. Ni bei ya shilingi ngapi?
7150.
Wapi bili?
Ndio.
Ndio nimekunywa nini sasa? Pesa ndio hiyo.
Umesema 7150? 7150 6 1 2 3.
Kwani naenda wapi huko?
Ah, wenzetu nyumbani bwana. Tatizo yako kila mara nakwambia lakini husikii kabisa yani.
Uniambia nini?
Ah, hebu acha mambo ya kulewa lewa haya.
Nipeleka nyumbani kwangu.
Ushafika bwana.
Hapa ni kwangu.
Kwako hapa. Kila siku mimi nakwambia lakini hausikii kabisa. Masuala ya mapenzi mapenzi haya yatakuua kaka. Haya shemeji.
Abe shemeji.
Njoo bwana.
Haya.
Huyu kaka enda wapi huyu?
Mbona mmelewa kiasi hicho?
Ah, tumempata baa huko. Kaka enda wapi?
Hapa ni wapi?
Pole pole.
Mke wangu.
Subiri. Abe mume wangu.
Shemeji.
Abe.
Kuna tatizo?
Ah, tatizo si ndio hili hili, mbona mnalewa kiasi hichi?
Nimeshangaa maana nimempata baa jamaa analewa tu, analewa, yani analewa kulewa tu.
Najua labda kuna matatizo ya mali ya familia niachane nayo.
Sio vizuri lakini. Ah, poa shemegi.
Haya. Mimi naenda basi.
Nani?
Sawa shemeji, usiku mwema.
Ah, poa shemegi.
Haya.
Ah.
Mambo gani tena haya jamani?
Nani kwani?
Sasa unalewaje hivi mpenzi?
Ah. Sana mimi.
Hapana bwana, usiseme hivyo.
Ah.
Unalewaje mpaka unafika hatua unafanya kuletwa ujitambue?
Kwanza mimi nilale.
Sasa walala hapa?
Eh, niache hapa.
Sasa. Wewe pumzika, nakuja.
Poa, mambo? Poa. Mbona leo kumepoa?
Kuna customer leo ni Monday.
Leo ni Monday. Basi tuondoke.
Ni sawa, lakini kabla tujaenda lazima niage mwenzangu.
Sawa basi nenda umwage alafu tuondoke.
Mimi natoka kidogo narudi.
Ndio.
Hata wapi?
Kaka kwa kumshinda mgeni wangu.
Ongea na boss.
Eh, nishaongea naye.
Ah, fresh.
Naenda sasa.
Sasa twende.
Yule si ni Brian?
Sasa subiri kidogo. Ah, kaa twende. Shaka.
Afu ni mume wake Zuu yule. Sasa mambo gani haya? Hey. Ah, si ni Brian yule jamani. Mwanaume. Sasa si ana mke wake tena mrembo kama nini jamani. Ngojea.
Unajua uchawi wa mapenzi una nguvu sana kuliko nguvu ya mapenzi.
Tafuta uko wapi wewe?
Niko nyumbani.
Hivi mume wako yuko hapo nyumbani?
Ametoka asubuhi.
Katoka saa ngapi?
Asubuhi.
Aha. Sasa mimi nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, sasa hivi.
Kuna nini kwani? Eh? Hapana, umeniulizia mume wangu kuna shida gani? Eh? Haya sawa. Haya. Haya poa. Haya poa.
Hey. Changa mwambie mdada wa watu, maana mpuli kama nini, alafu mwanamume mwenyewe ndo huyu. Amna.
Kwani kuna nini? Mume wangu mpaka sasa hivi bado hajaingia. Sijui kuna tatizo gani. Alafu amenipigia simu akaniulizia mume wangu. Sijui amepatwa na tatizo gani yani. Sasa siuje. Alafu mbona afiki? Eh? Sijui nimpigie. Atakuwa ndo yeye. Shale. Niambie. Karibu.
Mbona una wasiwasi?
Sasa una wasiwasi, umenipa wasiwasi.
Hamna, kaa tu tulia.
Kuna nini? Mume wangu amepatwa na tatizo gani?
Zuu, kwa nilichokiona kimenikaba koo ndugu yangu. Nikaona sio vyema mimi niamezee au niende nikatangaze tangaze huko kwengine.
Kuna nini?
Nimepitia hapo, nilikuwa ninapita na njia njia zangu hapo ba. Nimemkuta mume wako. Mume wako nimemuona kwa ba na mwanamke, tena mwanamke huyo anafanya kazi pale kwa ba.
Mume wangu mimi? Si kweli kweli, mume wangu nammuamini.
Amna, mimi nakwambia nimemuona Brayo na macho yangu.
Mume wangu mimi hawezi kunisaliti hata siku moja.
Kwa hiyo huniamini?
Sikuamini.
Nakwambia ni vile sijaweza kupiga picha, ilikuwa ni usiku, lakini ningeweza ningepiga, ila kama huniamini wewe fanya uchunguzi mwenyewe.
Labda umemfananisha.
Amna, ni Brayo, mimi namjua mume wako Zuu.
Sawa, tufanye ameisha, umemuona dada, lakini siamini.
Aya, wewe fanya uchunguzi mwenyewe, sawa? Wewe chunguza tu mume wako vizuri.
Sawa.
Wanaume hawaaminiki dadangu, sawa?
Sawa. Sawa, lakini wa kwangu mimi namuamini.
Uniamini?
Siamini kweli, siamini.
Uamini ninachoongea?
Siamini unachoongea.
Basi sikia, wewe fanya uchunguzi mwenyewe pole pole. Utakuja kujua mume wako ni mtu wa aina gani. Sawa?
Sawa, lakini kwa hilo dada hapana.
Ah.
Mume wangu anavyonipenda na venye si unajua Mama K, yaani Mama Kijacho.
Eti. Eti. Sawa, basi sawa, basi ufanye uchunguzi polepole, utakuja jua. Nakwambia mimi.
Sawa, lakini kwa hilo hapana. Mimi najua akachelewa tu lakini atarudi.
Eti. Eti.
Yaani mume wangu mimi namwamini.
Basi sawa. Wewe fanya uchunguzi polepole alafu utakuja utaniambia kama yule mdada hakunidanganya. Sawa?
Sawa.
Acha mimi niwahi basi nikapike.
Haya poa.
Ah.
Ah, nikushindikize.
Mimi natoka tu, hamna shida.
Lakini mume wangu leo amechelewa. Naweza kuwa nimemkatalia udada wa watu na bado.
Pokea simu, pokea, pokea simu.
Hello.
Ehe, Zuu. Saa hii mguu wangu nilivyotoka kwako nimekuja nimemkuta mume wako macho kabisa.
Wapi?
Sasa hivi, saa hii wewe chukua pikipiki njoo Grand Villa sasa hivi.
Sasa hivi?
Na mwanamke yule yule wa baa, yule yule nikakwambia. Ehe. Sasa hivi njoo, mimi nakwambia njoo sasa hivi uje ujionee kwa macho yako.
Sawa. Sawa, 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 nakuja nachukua motorbike sasa hivi, nakuja na pikipiki sasa hivi nakuja. Haya, haya, haya.
Ndio hapa tumefika. Mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Uko poa, karibuni.
Asante. Mambo fresh?
Fresh kabisa.
Tunataka vyumba bwana.
Vyumba vipo, vina maji, vina umeme, kila kitu.
Ah! Alafu ndio wewe.
Na mie niko poa.
Uko poa?
Huyu ndio shemeji.
Eh, ndio shemeji huyu.
Hongera bwana.
Asante bwana.
Long time bwana.
Ndio hivyo. Alafu mtu hawezi amini. Kumbe uko kazini upo serious hivi?
Unaelewa tena. Lazima uchakarike.
Lakini pia na wewe mwamba ule upande mwingine.
Mambo yangu sana yale.
Ah, sawa bwana, tupe vyumba.
Mambo yangu.
Tupe vyumba sisi.
Sema umepotea ndugu.
Nipo kazi, mishemishe.
Sasa naona vyumba vipo.
Naam. Vyumba vipo eh?
Vipo.
Basi tuangalie kile kizuri mwanangu.
Acha niwachagulie chumba kizuri kabisa. Ehe, nipe majina.
Jina kwani hujui jina langu mwanangu?
Nilikuwa nimesahau, sijali. Wewe mtu wetu bwana. Sawa sawa. Sasa nataka unisainie hapa.
Hata usiwaze. Sikuwe na pressure kabisa yani.
Saini hapa.
Si saini ya mtu mmoja inatosha?
Natosha mtu mmoja. Shukrani, shukrani.
Ah, asante.
Pili.
Na
Sasa bwana, uko unakuja kuja naye huyu.
Usijali. Huyu anakuja mbona?
Huwa anakuja? Basi mbona wewe simuonagi?
Sema tu wewe una wenge.
Ah, acha hizo bwana.
Wewe una wenge.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa sawa.
Sawa, acha basi sisi twende.
Haya.
Sawa.
karibuni.
Asante.
Asanteni. Kama kuna tatizo lolote, kuna simu ya bure hapa utatupigia. Tuna bafu kuja. Bafu iko na maji, kuna sabuni, tuna choo hapa ndani na kuna maji pia kwa ndoo.
Asante.
Asante. Karibuni.
Haya. Nipe. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Jamani, nimechoka.
Sana. Subiri kidogo kidogo, acha tufunge mlango.
Pazuri.
Pazuri? Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko fiti, uko aje?
Niko poa. Vipi? Sasa naona sasa twende tuoge. Au si joto wewe?
Sasa joto mwenzako, nitamani hata kutoa hizo nguo.
Kweli. Sawa basi twende tuoge kwanza.
Haya. Sasa maji ni ya moto.
Maji ni ya moto. Umechukua taulo? Sawa.
Napenda sana.
Napenda pia.
Miss you.
Miss you pia. I love you too.
Salama salama. Wewe wakubwa wana faidi. Haya bwana.
Taratibu basi utaanguka. Tulia bwana, utaanguka. Mbona una taabu hivyo? Watu wenyewe sijui wakoje. Mijitu wengine yani ndio kuona wanawake kuidandia dandia tu.
Twende.
Mijitu wengine na taabu yani.
Twende huko.
Sasa tuende wapi? Taratibu basi tunaenda.
Huku ndani huku.
Watu wengine kuna wanawake kwa dandia dandia tu.
Twende. Nakusumbua. Twende huku ndani.
Anisumbua hapa kwa uone kwa anisumbua.
Twende.
Subiri basi tulia nao. Unaonyesha nini hawa?
Nimetulia. Wenyewe.
Karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante, vipi?
Safi.
Tunaweza kupata vyumba kweli?
Vyumba vinapatikana.
Tulia bwana, tunamalizana huko huko. Sisi tushafika. Una matatizo gani?
Ah, nimetulia.
Subiri basi.
Nimetulia.
Haya, tulia kaka. Haya, watu wengine.
Naombeni majina yenu.
Melissa.
Sawa.
Subiri bwana.
Hilo natosha ama na mwenzio?
Wewe andika Melissa tu kaka. Kwani mimi situkasome majina yote?
Sawa.
Mtu mwenyewe ndio huyu kashana na mimi hapa nazingua.
Sawa.
Jina la nani?
Si la kwangu.
Nenda wapi hilo jina?
Hebu subiria bwana.
Sawa sawa. Sasa nimewapa chumba namba 121.
Subiri bwana. Mbona kuwa hivyo lakini hebu kuwa muelewa.
Ngoja. Tuliza roho. Tuliza roho kwanza. Tuliza roho kwanza. Tuliza roho. Zuu, tulia kwanza, tulia. Tulia. Tuliza roho kwanza. Ngoja. Tulia Zuu, tulia Zuu.
Hapana bwana, inauma.
Tulia. Twende, wameenda hivi. Twende. Tulia, lakini usipige kelele, utaamsha watu wengi. Tulia.
Babe, sasa uko poa?
Yes babe. Poa. Niko fiti.
Umeenjoy?
Nimeenjoy.
Kweli?
Ka very sweet.
Thanks.
Mbele nina swali.
Naam, niulize.
Ona mke?
Mke hapana, sina.
Kweli?
Kweli?
In case akija ama atushike huku ndani.
Hakuna cha in case kwa sababu mke mwenyewe hayupo. Sina mke.
Sawa basi.
Kwa hiyo ondoa shaka.
Niko sawa, sina stress.
Uko sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Nani kuna mgeni?
Nani? Kuna nini? Nani?
Brayo.
Nani?
Brayo.
Nani?
Nani huyo anakuita anafunguka?
Ni mimi wife wako.
Wife, mimi sina wife.
Hivi Brayo, sikupi nini mimi?
Nini baba? Wewe nani kwanza?
Mimi sikupi nini kwani?
Wewe ni nani?
Nakuuliza leo unijue wewe.
Wewe ni nani? Hebu kwanza tuondoke. Tuchukue vitu tuondoke. Achana na mimi. Mimi sikujui.
Tujafata mabwana, tumekuja kude de de de, tujafata mabwana, ho, tumekuja kudance, tujafata mabwana, tumekuja kude de de de, tujafata mabwana, wita kwanza wita, eti kwanza bapa, leo na mizuka, pili na chapa, kwanza nikibusti ndo nanipa starter, huku Mr DJ ananipa nachotaka, dance kama mimi, kino kata, nikiposti Insta what data, back and damn, me have no time, puyaka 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 bow.
Alala mshikaji kiuno.
Babe, niache unakaa ni kama umeboeka.
Yes, babe. Sijaboeka, mimi niko fiti.
Uko fiti kabisa kabisa. Na mbona sijakuzoea ukiwa hivyo?
Haya basi ndo kawaida yangu.
Ndio kawaida yako. Usijali. Hebu kunywa kidogo.
Kale.
Na hii kitu ni kali aje.
Bana. Niambia mazuri.
Mazuri. Mimi leo nilikuwa nataka kupeleka out.
Out wapi?
Out tunaenda hivyo na Bongo. Unajua mahali kunaitwa Bongo huko Tanzania?
Napasikiaga.
Napasikiaga. Sasa huko ndio makejani huko, nataka nikupeleke.
Unataka nipeleke kijani, una gari ama?
Gari asina. Sina.
Lakini una hela?
Nina hela, nina doo. Si hata tunaweza kodisha tu hata zile gari ziko hapo nje hivyo nikupeleke.
Ah, sawa, haina mambo.
Si sawa. Jua dereva wangu alisafiri kidogo na mahali nilimwagiza akaangalie kazi.
So unaambia una gari, dereva wako alisafiri vipi?
Kuna dereva wangu alisafiri na hiyo gari yangu hivyo, nilikuwa natembelea.
Leo tunakesha na kulewa mbi, kitu cha mpepe na pandisha steam, kupenga na pingu. Alala mshikaji kiuno na paja, wala fichaji la ugomvi kubwa sana, sijifanye midadi imekupanda, na waita mabodi wanataka
Meili?
Tujafata mabwana.
Meili? Meili. Naomba kuongea na wewe.
Ongelea kuhusu nini?
Kuhusu mimi na wewe.
Kuhusu nini sisi wawili?
Kuhusu mimi na wewe. Kwani mimi na wewe si tushaikuwa wapenzi?
Hatuna uhusiano mimi na wewe.
Babe, huyu ni nani?
Mpita njia.
Meili, unaniita mimi mpita njia?
Naam.
Na nataka nini?
Tafadhali basi naomba unisikilize, nataka kuongea na wewe.
Sawa, msikilize, msikilize.
Haya, nieleze.
Okay.
Meili.
Inakaa mnajuana.
Tunajuana nini?
Msikilize.
Mbona unaona mbona nyamaza?
Naomba unisikilize.
Boss, bebe.
Najua nilikosea.
Ulikosea nini?
Najua nilikosea.
Ukanivunja moyo alafu naambia ulikosea, kwanza usinishike.
Meili, tafadhali.
Ah, usinishike tafadhali, tutakosana, usinishike.
Naomba basi unipe nafasi moja ya mwisho.
Haya, nieleze.
Najua kwamba nilikosea na binadamu ni kukosa. Na mtu anapokosa na kuomba msamaha. Tafadhali naomba unisikilize.
Hey, mwache, mwache, mwache.
Nakusikiza nini?
Nisikilize Meili.
Nishapata mwingine ana hela kukushinda ndume, yeye ana bibi.
Na kama nataka pia naweza kulipa bro, mimi hela niko nayo.
Meili.
Acha na mpenzi wangu. Please, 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 please.
Haya ndio malipo unanipa mimi.
Twende, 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 twende.